What's up guys? Hello and what's up watu wangu? It's Alice Jeremy back here again. And of course nimekuja with watu wenu hapa and before daktari afike tulikuwa tunataka tuongee na kama kuna simu inalia mute tafadhali. Yeah, nilikuwa nataka niongee na wao waniambie how they think we should approach these matters before daktari aingie, because you know at least giving them a site ya kujiongelelea is better before daktari akuja, because maybe wame change mind, hatujui. So guys, this is Alice Jeremy. Subscribe to our channel kama it's your first time here. Make sure to hit that subscribe button. Yeah, you like and you share content widely. We love you, love you guys. Thank you for those who have subscribed. Continue watching our content. So guys, acha tuanze uko from the far end. Wanjiku, unaona mambo iko aje?
Wacha akuje tuone daktari atafanya aje.
Njuguna.
Mimi ni kusema tu daktari akuje atuambie solution ni gani. Kama hakuna solution ibaki tu vile iko.
Hakuwezi kosekana solution jamani. Eh? Hii mambo yake
ikipatikana ni sawa. The best.
Okay. Our big brother. Unajua ndio mkubwa hapa.
Mimi ndiye mkubwa wao.
Yeah.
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 So kulingana na mimi juu ni watoto, acha daktari akuje tuone venye tutasaidia hawa maskini.
Ngoja kwanza, kwa watoto sisi ni wasoso. Tushakuwa watoto sasa.
Nimesema yeye ndo anawaanza.
Yeah, tuone venye tutawasaidia tu na then also wanaweza solve. Yeah, si mbaya.
Alright.
Si mbaya brother yangu akiwa huyu msichana.
Unakubali mambo ikuwe kama mambo.
Kama wakisikizana mi sina shida.
Akuwe misisi yetu tunasemaje?
Na nimwambia mimi nataka kuolewa kwake.
Ni mbaya.
Wa.
Sasa si hali si hali.
Yes, I'm hoping for the best. Yes.
You're hoping for the best.
Yeah, sure.
You want to get your mali back.
Akidecide yes, but whatever itakuwa. Taenda nayo.
Itakuwa hivyo eh. Huyu ametoka wapi? Huyu ametoka wapi?
Madam, niache.
Niko poa sana boy.
Umeacha mzee wapi?
Tumekuwa
Mzae ako na mashughuli mingi sana. Ndio maana amenituma mimi kama personal bodyguard wake and messenger na mfanyikazi mzuri sana. Ameniambia msikie, mzae amesemaje? Wewe na Wanjiku hamfai kuachana, lakini pia hamfai kuwa pamoja. Hamfai kuwa pamoja.
Unajielewa?
Hamfai kuwa
Hebu rudia venye umesema.
Mzae amesema wewe na Wanjiku hamfai kuachana, lakini pia hamfai kuwa pamoja.
Sasa
Sasa
Hebu jieleze kijana.
Kama mila na desturi
Mbona mfanyikazi wenu mlikuwa mnadilaje na yeye?
Nilikwambia these people are very tribalistic. Sasa mila na desturi tena.
Mila na desturi yetu inasema kama mwanaume sawa nyumbani ameenda akatafuta msichana mzuri amweke, lakini kama amepata
And where is he? Ako wapi? Ako wapi?
Akona biashara mingi sana. Akona kazi mingi sana anaendeleza. Ati simu? Simu gani?
Mimi mwenyewe nimempigia hapatikani.
Hebu toka toka.
Ai, niende wapi? Niende wapi?
Bro, tulia, anaweza kuwa na kitu ya kusema inaweza.
We. Mzae ameniambia
Nataka kuinuana kama ile simu.
Ainue nani? Nitaita armed forces. Ainue nani? Hey, you can't. Huwezi, huwezi.
So reason behind tusiachane kwa nini?
Msiachane.
Tukae pamoja kwa nini?
Hebu jieleze.
Amesema msiachane kwa kuwa mume lazima alete mtoto nyumbani.
Tukue pamoja tena mbona?
Ah, wewe uko na mtoto wa kwa mzae. Mzae alikupea mzae
Niongee ama nikuzabe kofi?
Elder bro, huyu ndo mtu mlitafuta kama mfanyikazi.
Mimi sikutafuta ama brother yangu akatafuta. Hii ni kazi ya mzae.
So wanajua
Wanakuanga wanajuana kila mahali.
Na wanasikizana aje kwa nyumba juu sasa tukitumia hiyo criteria at least atuambie.
Ametumwa nini? Juu wewe mimi hata sielewi.
Nimetumwa nilete ujumbe. Nimeleta ujumbe.
Sasa unasema umeleta ujumbe. Ujumbe ni chenye umesema saa hii.
Na nimesema na sirudi tena. Na nimesema Nimetumwa niwaambie hamfai kuachana.
Umetumwa nini? Amezima simu.
Ati?
Mbona amezima simu?
Simu yake iliharibika.
Hebu fanya hivi.
Na mbona nikimpigia anachukua anasema anakuja na akiamua anakuja akuja.
Anafunga simu sasa. Sasa hiyo ndio anazima simu.
Ati amezima simu. Si nimekwambia simu yake imeharibika. Ama unataka kusikia nini nyingine?
Eh, boy umekasirika jamani.
Ah, hatuwezi endelea hivi. Nimeleta ujumbe na nyinyi ndio mnafaa muisikie. Niende wapi? Niende wapi?
Arudishe.
Rudishe hiyo ujumbe.
Nirudishe wapi?
Kenya anasema iwezekani.
Afanye sasa, tufanye nini sasa?
Mwambie haiwezekani.
Iwezekani aje sasa? Aje sasa? Wewe ni nani kwanza?
Mimi ni brother ya Wanjiku.
Ati brother?
Eh.
Brother mgani?
Ukuwe na heshima pia na wewe.
Hai.
Sasa ifanye na ni mfanyikazi wenu ametuma.
Nimeleta ujumbe. Mimi ndo personal. Nini sasa? Nimeharibu nini? We.
Unasema mila na desturi zenu zinasema aje boy?
Mila na desturi zetu zinasema kuwa kijana ule mkubwa ama kijana ambaye amepata mchumba lazima alete mtoto kwa familia. Unaona? Ndio familia iendelee, lazima alete
Si hata huyu amepata mchumba.
Mchumba mgani?
Huyu pia ako na mchumba.
Mbona na mtoto?
Ati mtoto. Si wewe ndio unafaa umpe? Wanjiku.
Nani?
Alice, kitu yenye naona tutafanya hapa.
Si ndio your girlfriend?
Sasa huyu ni girlfriend huyu ama ni wa huyu boy? Unatu confuse.
Eh, uelewi kitu yenye unasema umekuja
Simiyu, girlfriend ya Simiyu.
Ni girlfriend ya Simiyu.
Eh.
Boy anatuambia huyu ni girlfriend ya Simiyu.
Yes, my
Hadi haelewi chenye anasema.
Na si last time ulikuwa unatuambia Wanjiku ni girlfriend ya mzae.
Ati Wanjiku? Undo Wanjiku?
Si ulisema hivyo?
Si ulisema wewe mwenyewe.
Sasa si yeye amekuja akiniita.
Hai anasema ati
Tena saa hizo nijui.
Undo Wanjiku? Ah ah, mimi nilidhani huyu ni Wanjiru. Nilikuwa nadhani huyu ni Wanjiru girlfriend ya.
Wanjiru.
Eh, Wanjiku tulisema ni wa mzae.
Unajielewa.
Wanjiku tulisema ni wa mzae. Eh, eh. Ni wa mzae. Wewe wako ni Wanjiru. Nini?
Kila saa analetanga.
Msinipandishe pressure.
Rudi ukalishe.
Msinipandishe. Nita nini?
Rudi. Alice.
Nita
Mimi hapa hii maneno sielewi. Juu saa hii wameleta maneno mengine na maneno mengine. So kitu yenye
Sasa Wanjiru ni mgani? Hebu unajua huyu anaweza kuwa na nini? Na story na
Unaweza kuwa na story ingine inafichwa by the way. Nimesikia Wanjiru.
Wanjiru ni mgani?
Wanjiru ni nani?
Wanjiru ndio girlfriend ya kijana.
I told you all the time nilikwambia kona.
Umesikia? Umesikia?
Wanjiku ni girlfriend, ni bibi. Kwanza ni bibi ya mzae.
Mtu anajielewa.
Huyu ni mama yako na ako na mtoto. Mnafaa muite brother.
Nani ako na mtoto?
Alikataa kama ako na
Si wewe.
Na nani?
Si wewe.
Na nani?
Na mzae.
Unajua utaropoka hapa kando yangu.
Uko na mtoto na mzae.
Uko na akili wewe.
Nini? Tulia, tulia. Wasichana wapiganani kwa mila zetu. Yes.
We, umesema kuna Wanjiku na kuna Wanjiru.
Yes.
Wanjiku ni huyu.
Eh, ah, huyu ndo Wanjiku.
Eh.
Sasa huyu ni wa mzae. Eh.
Mzee mgani unaongelelea?
Na wa huyu ni mgani?
Si Mr. Wafula. Eh, mwenye boma.
Hao wanaongelea nini hapa?
Actually nafaa niwaulize nyinyi anaongelelea nini?
Wanjiru ni nani?
Wanjiru, Wanjiku,
Wanjiru ni nani? Juu nasikia boy.
Wanjiku.
Ah, wewe. Demu yako ni Wanjiru. Na Wanjiku ni bibi.
Hapa Daktari atafsiri mambo.
Ni bibi ya mzee.
Wanjiku, Wanjiru.
Ako na point. Wacha tusikize point yake.
Wanjiku ni bibi ya mzee. Na kama bibi ya mzee, huyu ni kama mama yako.
Mzee mgani mnaongelea mmekazana Wafula Wafula. Unapigia huyo Wafula afiki.
Nani basi?
Wafula ni nani kwanza?
Wafula ni baba yetu, bosi wa huyu.
Amekuwaje mchumba wa huyu tena?
Akwambie sister yako akwambie.
Ah. Ile ilikuwa makeup story. So mmeifanya ikuwe reality.
Ilikuwanga reality.
Hakuna reality.
Sasa wewe unajua ukweli, story ni yako ama ni yangu?
Ni sisi tunajua.
So tell us the truth.
The truth is babako anaekelea msichana wetu stori zake za mimba.
Sijui mara mimi na yeye, hata Wafula mwenyewe simjui.
Na huyu anaongelelea nini? Mbona anakupoint na anakujua?
Na sasa kuna Wanjiku na
Unaona mtu kaa ako sawa.
Wewe hebu tuambie
Mimi niko sawa.
Wanjiru simjui, Wanjiku ni huyu.
Kwanza hebu wewe tuambie Wanjiru ni nani?
Najua mtu mwenye najua ni Wanjiku.
Wanjiru.
Yes.
Hadi mimi aliniambia msichana wake anaitwa Wanjiku.
Ama unajua nani?
Ah ah.
Sasa Wanjiru.
Aya, ni sawa, Wanjiku ndo huyo amekuja, tunajua ni msichana wake, lakini kuna Wanjiru.
Wanjiru anatuambia.
Kuna kitu Poyi anatuambia na nikaa unatuficha kitu.
Kuna kitu unaficha.
Unaona?
Kuna kitu unaficha.
Najua Wanjiku.
Alice, nilikuambia from the start.
Yes.
A cheating partner.
Cheating partner, who is cheating?
Tulijua tutakuja kujua.
Mimi ama wewe?
We,
Amejulia wapi?
Unaona mtu kaa ako sawa.
Wanjiru ndo nani? Eh?
Mimi niko sawa vibaya sana.
Umesema, hebu tuambie story ya Wanjiru ni
Wanjiru ni nani?
Jieleze.
Ama amelewa?
Simama na mguu mmoja.
Mzee,
Wewe umelewa?
Amelewa, jua amelewa.
kijana.
Wanjiku ni nani sasa?
Kijana, usinikosee heshima.
Wanjiru ni nani hapa?
Usinikosee heshima kijana. Nimetumwa na mzee kuleta ujumbe.
Ni huyu anatuma
Unaona?
Anza kukasirika by the way.
juu sasa,
Amefichua ukweli.
Umenotice ameanza
juu sasa anaongelelea mambo yetu ya familia toke hapo.
Ukweli shamfikia, nasikia uchungu. Mbona hutaki kuongelelea Wanjiru?
Wanjiru ni nani?
Mbona?
Inafaa wewe ndio tukuulize Wanjiru ni nani.
Huyu amekuja kuniharibia familia.
Wewe nyamaza.
Yaani tumekuja hapa ni tutafute suluhisho na yeye amekuja hapa kuharibu.
Mzee amekutuma ukuje uchukulie Wanjiru.
Msichana pia anakuanga na So there is something, kuna kitu nimekuja kujua. So all that time tumekuwa tukipigia mzae na achukui. So this is what he was planning. Akuja niharibie, si ndio?
Si niliambia baba yenu ni mwongo. From the start.
Umekuja kuniharibia familia.
Nane.
Ah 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 ah. Cause that is the thing. Hiyo ndio kitu yenye nimekuja nikajua.
Nishachoka.
Anafaa kutoka, anafaa. Get out. No, no. Ah.
Sasa nione nimefanya.
Hatuwezi tulia hivyo hapa hivyo.